Unajua ama hujui? Akili ya Ruto, eh? Kama hujui we Gladys Wanga, Ruto anataka kupoteza chama cha ODM na hakuna vile wewe tu ndio umekubaliana tu zoni za ODM, UDA ikuje isimamisha hapo kiongozi, lakini kuna wabunge wengine ama viongozi wengine wanakataa hili jambo, maana sisi kama wananchi wa Kenya, sisi tunavyojua ODM ni chama kubwa. Chama cha UDA ni kama mtoto ambaye alizaliwa jana, ambayo UDA haina sauti hii Kenya. Chama cha ODM ndio iko na sauti na iko na wabunge wengi, iko na viongozi wengi. Wacha tu niseme jambo kama hilo ambalo sisi kama wananchi wa Kenya hatutakubali chama cha ODM kimezwe na UDA. No, hiyo mikataba yenu iwe tu ni yenu kujitafutia unga, lakini noni kwa chama ya baba. Sisi kama wananchi hatukubaliani na hilo jambo. Wewe Gladys Wanga, wewe kama umechoka na ODM jiondoe tu polepole, uko na kwako unaweza enda, wache kusambaratisha chama cha ODM. Sisi chama cha ODM, maeneo ya ODM tunataka viongozi wasimame kunyakua viti ya ODM mingi sana, si ati kwenda sipotee. Sisi hatukubaliani na hilo jambo hata kidogo. Sababu nasema hivyo ni kwa nini? Kama ni kitu ambayo mnaenda kukaa, UDA isimamishe viongozi kwa ngome za ODM. Kwa hivyo ikuwe ni Kenya yote, si ati ikifika sasa ni kama saidi za Baringo huku Uasin Gishu huku Elgeyo Marakwet huku Eldoret Uasin Gishu. Basi hata Ruto akubali ODM wasimamishe viongozi kwa hizo maeneo bunge ama kwa hizo counties. ODM isimamishe viongozi kwa hizo counties za Uasin Gishu hivyo. Isiwe tu wanang'ang'ania. Kwanza hasa sana zile zinang'ang'aniwa ni upande ya Kisumu huko ndio inang'ang'aniwa sana, lakini ukisikiza vizuri kama Western nini huko Ukambani huwezi sikia kitu kama, lakini kule kunang'ang'aniwa sana ni huku side ya Nyanza. Kwani ni nini iko pale ile tu ya muhimu kabisa? Mimi nataka kuambia msichana ya Raila, mi hata sitaki kuongea na mama yake. Ebu kaa chini upige hesabu vizuri. Hii chama ya baba Raila Amolo Odinga Winnie, hii chama msipoiangalia inaenda kupotea na itapotea kabisa, na sijui mtakuja kusema nini, sijui mtakuja kuambia nini baba yetu Raila Amolo Odinga. Mushikilie hii chama isipotee. Mimi naambia wewe Winnie, wacha kufatafata huyu wa Gladys. Wanakudanganya? Wamekudanganya kabisa. Wewe hebu toka hiyo side, rudi side ya kina Sifuna, hapo ndio chama ya Raila iko. Sisi hatutaki mchezo kwa chama ya baba, yendi imezwe na UDA, hatutakubali na jambo kama hilo. Na kama ni hivyo, mtu achishe Watu wa Nyanza mtuachishe, mpaki peke yenu na chama ya ODM. Msi kabila ingine isishare. Kama sisi Waluhya sisi hatutakubali. Nimetoka hapo hivyo. Nimeona kwa gazeti wale ma CS wenye Ruto alichekua kuwapea kazi, Lee Kinyanjui, Oparanya. Nimeona hapo huyu aliyekuwa wa hospitali huyu Mutahi Kagwe, nimeona hapo Alfred Mutua. Wanataka kuwekwa nje, sijui sababu ni nini. Nyinyi ndio mlifurahiwa kuchukuliwa na UDA. Kwa hivyo hebu oneni tu na macho yenu, mnataka kutolewa, mnaenda wapi? Ni wapi mnaenda? Sababu kama saa hii sisi tulikuwa tunaona Oparanya ndio mzee wa kushikilia kama Western, lakini tukaona vile amechukuliwa na UDA ni kupotea, amefanya nini? Amepotea. Kwa hivyo mkitolewa na Ruto mko na makwenyu, muende polepole, mukure ile mumefanya nini, muliandika kazi, kila mwezi mnapata mshahara. Mkisimamisha fungeni virako pole pole pole. Na hii kiti ya Kindiki hii deputy ya Kindiki, wewe uko kwa njia panda, sababu hii kiti yako ndio inang'ang'aniwa saa hii, inang'ang'aniwa na Gladys, inang'ang'aniwa Mbadi, inang'ang'aniwa, yani tuseme inang'ang'aniwa na Njoo ako pale, watu wengi. Kwa hivyo wewe Kindiki uko njia panda. Sasa hapo sijui utaelekea wapi. Plus huyu Ruto wako, huyu Ruto naye tena ako njia panda. Hata yeye hajui sasa ni nani atapea hiyo kiti, hajui sababu yeye akipata Wanga anamwaiti, akipata Njoo anamwaiti hiyo kiti, akipata Mbadi hapo, akipata kila yeyote hapo nitakupea. So hata yeye Ruto ako njia panda. Ikifika 2027 ajui ni nani atapea hiyo kiti, hajui. Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi tuweke macho sababu wao walikuwa wanakimbishana, wanajiona wao ndio wako kwa uongozi, wakasahau wananchi wa Kenya wako, inafaa wafanye nini? Wawasaidie kwa maisha irudi chini, yani kwa uchumi, lakini wakaachilia wananchi wao ni kukimbilia makazi na kushare. Hiyo ni yenu huko. Sisi kama wananchi hatuyuko pale, sisi tunangojea kipengele ya mwisho ya 2027 ndio tutajua ni wapi tunaelekea. Niongeze kitu kidogo. Kuna matanga ya huyu mbunge wa Nyandarua leo wako na misa yake, na hii matanga ni ya wananchi wa Mount Kenya wote, mpaka viongozi wote. Kwa hivyo kama ni kuenda kutazama mwili wa viongozi wote wa Mount Kenya wakubaliwe waende waangalie hiyo mwili, waongelelea about huyu kiongozi alikuwa anawafanyia nini, si ya kabila ingine, si ya Mluhya, si ya Mkamba. Matanga hii ya huyu mbunge wa Nyandarua ni ya wana Mount Kenya wote, na ninaongea hivyo ni sababu nilisikia Kimani Ichung'wah, na shida ya Kimani Ichung'wah sijui ni nini, sababu sisi hatujasikia mahali Gachagua kama amesema ya kwamba eti amefungia watu kwa hiyo matanga, lakini ukisikia maongezi ya Kimani Ichung'wah, yeye ndio first kusema ya kwamba eti tunajua Gachagua amepanga goons wake. Kwani Gachagua ni mjinga? Yeye atakuwa tu wa kupanga goons. Sisi tunajua ya kwamba wewe Kimani Ichung'wah, wewe ndio wa kupanga goons, wewe ndio uko kwa serikali, nyinyi ndio mko na kila kitu. Gachagua ako na nini? Ni bunduki ndio ako nayo. Sisi tunajua kupanga goons ni wewe Kimani Ichung'wah.
Na uwachane na Gachagua. Hakuna Gachagua kitu ambaye amenyakua yako. Wewe ndio una nini? Wewe ndio unapiganisha wana Mount Kenya. Wewe Kimani Ichung'wah tulikuona kwa bunge. Uwe hata kiti ambaye saa hii umekalia ni ya wana ODM ama Azimio team. Hapo sijui mulinunuliwa na pesa ngapi, sijui mlipeana pesa ngapi kwa hiyo kiti. Mahali huko saa hii. Sababu ukiangalia Azimio ndio wako na wabunge wengi. Wewe Kimani Ichung'wah, hiyo mdomo yako kata kwa Gachagua. Nyinyi ni wana Mount Kenya wote, sijui ni nini mnapigania. Muache matanga ya huyu mbunge ifanyike kwa amani. Wache kuweka vita mbele, sijui goons, sijui nini, na hakuna goons pale. Kama ni goons itakuwa Mount Kenya kwa hiyo matanga. Mimi ninajua ni wewe Kimani Ichung'wah, sio Gachagua, na uachane na Gachagua.